Yes, bana, mambo vipi? Habari ya wiki, hatimaye tumeonana tena. Natumaini mko poa, mko salama kabisa. Leo tutakuwa na darasa lingine jipya kabisa, jipya, na projekti bado zipo nyingi, kwa hiyo nafikiri tutajifunza na malengo ya studio hii ni kuinua wengine, yeah, kuwapa kile ambacho sisi tunajua ila wao hawajui. Ndo malengo yetu sisi. Kwa hiyo usikae mbali na channel hii tafadhali, kama na I think nafikiri muda unao mpaka kuja kuangalia, hebu fanya kusubscribe hapo ili uwe mwana familia ya hii hapa. Leo tunataka tupige wazee wa assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya, assalamu alaikum wa alaikum. I say. Basi bana, ni wenzetu tunawapenda na tunapendana. Yes. Kwa hiyo producer huwa huwezi kuchagua type ya muziki ambao unataka kupiga. Producer lazima ujifunze muziki ya kila aina, kila aina. Uzuri wa muziki bana, muziki hauna gospel wala hauna, kuna wale wanasema muziki wa kidunia kwamba sijui vitu gani vitu gani. No. Kinachotofautisha kwamba huu ni muziki wa kidunia ama okay, no, sio muziki, kwamba pengine mwimbaji wa kidunia na mwimbaji wa gospel. Kinachotofautisha hapo ni kitu kimoja tu, ujumbe ndio unaweza kutofautisha, kwa sababu tunaweza kusema hii biti ni ya gospel. Okay, sasa mfano tuchukue biti hiyo hiyo tumlete mtu sasa aimbe mapenzi na nini, aimbe mambo ya hovyo sana, ya hovyo, tuache mapenzi, ama aimbe vitu vya hovyo hovyo. Haya, ile biti bado itakuwa ya gospel? Jibu ni hakuna. Nini kimebadilisha? Ujumbe. Kwa hiyo mziki ni neutral, yani upo kati, au yani mziki haubagui. Ukienda huku kitakachotofautisha pale ni maneno ya, ukija huku kitakachotofautisha pale ni maneno. Kwa hiyo usipate taabu sana, usipate shida ya. Kwa ndo hivyo, leo tutakuwa tunajifunza jinsi ya kupiga KASWIDA. Yes, KASWIDA. Nimeona watu wengi, kuna wengine ambao waliomba jinsi ya kupiga KASWIDA. Yeah. Yes, kuna jamaa yangu mwingine alipiga nyimbo za KASWIDA. Aise. Basi tu ndo hivyo, alipiga vizuri lakini haikuwa KASWIDA ile. Unaona? Yeah, lakini sasa nikasema okay, acha nifanye tutorial ili watu wajifunze kama maproducer. Yeah, sasa hivi watu wengi wanarekodi mpaka watu wenzetu wa Kiislamu wanarekodi nyimbo zao, kwa utapigaje sasa? Unaona? Na kitu kingine kinachoangusha wenzangu hapo ni plug. Plug, ndugu zangu producer, ukishakuwa producer pambana kwenye upande wa plugins. Ya, uwe nazo kwa vyovyote vile, na kwa maeneo yoyote ambapo wewe upo. Ya. Kwa hiyo hapa tuna KASWIDA. Ya, hapa kuna KASWIDA. Yaani hapa nilikuwa nafikiria nifanye leo tujifunze pengine hii kuna kompa hapa, lakini acha tufanye kwanza hiyo KASWIDA. Kompa hii hapa, pengine labda nikusikilizishe. Itakuwa ni project ambayo itafuata. Ya, hii hapa.
Ndo kompa ambayo inafuata. Sijafanya chochote, sijafanya mixing hata kidogo. Kwa tukikutana tutaangalia namna gani nilivyoipiga, tutaimix kabisa. Ya, kwa sasa leo hii tunaachana nayo. Tupo kwenye assalamu alaikum Sheikh Ustaz. Kwa hiyo leo tutajifunza KASWIDA. Ya, mimi hawa jamaa nawapenda sana. Hawa mimi nawapenda sana. Yaani ujue siku za nyuma kidogo nimewahi kuwa kuna zile shughuli zao zile. Mi ukiona nimeenda tu nimeenda kuangalia wale KASWIDA wale. Mzee kuta wamekaa pale wenyewe, wamepiga vibaragashia na kanzu. Mzee vingoma vinapigwa pale mpaka unasema naam. Kwa nilikuwa na enjoy sana. Umeona kwa hapa kasema acha leo sasa tafute zile idea zao na nini. Pange pange hapa japo kwa sijamaliza, lakini nataka tu kwanza tujifunze. Alafu muone nimetumia vitu gani hapa. Umeona? Yeah. Sasa karibu sikilize. Yeah. Nasikia ngoma hizo. Sample ndugu yangu, hizo sample. Yeah. Tafuteni sample jamani. Yaani sample kama hauna ongea tu. Bwana mimi nina shida na sample hii hapa. Basi usikae kimya. Producer lazima uswampe kutafuta vitu, unajua. Kwa sasa hapa tutaangalia muda kama unatosha, tutaimix, tutaimaster kila kitu. Kwa hapa tuangalie kwanza nimetumia vyombo gani, sawa? Ya, tusikilize kwanza hii. Ya, kuna ili dufu. Tuliangalie ni hivi nimelipigwa hivi hapa. Sawa. Manake hapa hii hapa nimeifanya hiyo iwe isustain mpaka ikutane na hii hapa. Alafu hapa nikaikata chumba kimoja ili kuweka ule utofauti, kupata ladha fulani. Sawa. Sample gani nimetumia? Hii hapa ni contact. Sawa, umeona hizi nini za wenyewe hizi. Sasa my friend, wewe muda unatafuta sample hizi za kawaida kawaida, mimi natumia plug kabisa. Plug. Unaona? Yeah. Yenyewe hii hapa. Yenyewe hii hapa. Okay, nini? Hizi hapa. Unaona? Na hii hapa ni ben. Siwezi. Ya, siwezi hapo. Ni hapa, hii hapa. Unaona? Kuna hizi hapa zingine za nyingi tu. Kwa hapa ni preset ziko 5, 6. Yeah. Naona bwana. Hizi hapa. Kuna zingine hizi. Sawa? Yeah. Tunaendelea. Hapa. Yaani hapo zote sample zao hizi. Nasikia.
Dufu hizo, hii hapa nayo tena contact. Hii hapa. Umeona? Yaani hii ndio sample yenyewe ya dufu. Sawa bana. Yaani ukisikia mlio huu hapo, hizi hapa. Wewe unataka nini? Oh, mi producer wakati hata hivi vitu vidogo vinakushinda hauna. Tafuta kama huna wewe cheki. Unakusaje vitu hivi hapa? Alafu wateja wa Waislamu unao. Unaona vitu hivi? Unafikiri mzungu mjinga mpaka kuweka hivi hapa. Watu wanavihitaji, wanahitaji dufu zilie, yani zile KASWIDA zile. You know? Hivi hapa. Haya, hii ni nini? No? Kitu gani hiki? Ni contact tena. Umeona hii? Hii hapa. Dabuka. Jamani. Sijui iko wapi, iko I think no, sio yeah. Yeah. Wait, wait, wait. Kuna somewhere ipo. Hii hapa. Sawa? Yeah. Yes. Sawa. Dufu hizo. Kwa usishangae nyingine hii hapa. Hatari, hatari. Sawa. Hiki ni nini? Cho hapa. Dohara, dohara. Sawa eh? Tunahama tena. Hii ni nini? Ya, nilipunguza sauti kidogo. Ni nini hiki? Pap. Umeona? Una makalai hayo. Yeah. Sasa ushindwe wewe sasa. Hiki ni nini? Dufu hizo. Hizi hapa. Yaani mimi hapa Muislamu akija akasema wewe unataka nipigie KASWIDA na twanga haswa. Unajua na twanga dufu hizi hapa. Umeona? Kwa ambao wameshuhudia zile ngoma za wale jamaa wale wenzetu. Hizi hapa. Yeah. Umeona? Zote sample, inaiti sample plug. Kwa maana yake wewe mfano muda mpaka uanze kutafuta sample sijui vitu gani. Utachelewa. Tafuta plug. Sawa. Tafuta plug baba. Tafuta. Tafute ujue hivi vitu hivi vinakuletea natural sound ya kile kitu ambacho unataka. Yaani Mpaka uje kuunganisha zile sample sample upate mlio huu, itakuwa sio leo. Sidhani kwanza huwezi kupata natural kama hiyo, huwezi. Sawa. Okay. Tumeshamaliza mpaka hapo. Hapa nikaweka kakinanda hapa. Sasa jamani, okay, tena nimekumbuka hii hapa for if forefront hii piano forefront hii hapa. Hii hapa kuna watu walichelewa wakakuta link ime expire, nikawashauri sasa, jamani subscribe, manake jinsi ninavyotengeneza ile link ya hizi hapa kuweka pale ina expire siku 3 tu, yaani ikikaa pale ni siku 3 mwisho, siku ya 4 utakuta ime expire. Sawa, kwa maana ukisubscribe pale wewe utakuwa wa kwanza kujua kama tayari nimeposti kitu. Manake na kwa sasa hivi nafanya kila nikiposti kazi naweka na plug, kila nikiposti naweka na plug link ya kudownload. Kwa kazi kwako sasa usubscribe ili uweze kujua. Yaani wewe ukiingia tu anza kwanza kudownload plug yako. Yeah. Na mimi plug hapa ninazo ni mvua, hamzimalizi leo wala kesho. Naona, kwa hiyo fanya hivyo, subscribe, alafu pia nitawawekea na link ya group. Sasa hivi tayari tuna group. Ya, niliwaambia kwamba tukifika idadi ambayo nahitaji basi tuta create group. Lipo tayari, watu wamo, ma producers kibao, tunabadilishana ideas. Kwa hiyo unaweza ukajoin pale, ingia kwenye link hapo chini utaikuta ya WhatsApp kule, ukihitaji ushauri, maelekezo, kila kitu pale utajifunza kabisa. Na lengo langu mimi, sababu najua nilivyo hustle, yani umeona, najua nimepitia wapi mpaka kufika hapa. Kwa hiyo lazima tufaidiane kwa hiki kidogo kidogo ambacho tunakijua. Ya hivyo jiunge, join hapo kwenye link ukajifunze. Ya hii piano hiyo hapo nimeweka link hapo chini hapo, utaenda ukadownload. Na hiki ni nini? Okay. Okay, hii ni okay, tucheki. Ni ipo kwenye Motif. Motif. Is that true? This way, okay, wait. Ipo. Okay, pan flute yeah, hiyo hapo, alafu hii. Okay. Nimegundua hii hapa ipo kwenye nini? Kwenye Yamaha hii hapa, Yamaha PSR 3000. Sawa. Kwenye fruit hapa ipo kwenye pan fruit hii hapa. Sawa, hii hapa. Hii hapa. Yes. Okay, alafu nikapiga na hii hapa. Yeah, hii hapa ipo kwenye, ndio ipo kwenye Motif sasa. Contact hii hapa. Motif hii hapa. Done. Nilikuwa sijaama kwenye hii ni nini, Vale namba 4 hii hapa. Hii hapa ndio hicho hapo.
Sawa. Yeah. Hii motif bana, nilichoipenda hii ina ma preset ya nguvu ase. Yaani ina vitu vya amazing, amazing tupu yani. Mpaka drums moja za ukweli yani zimo. Sasa kuna vitu vingi sana humo vizuri, nimekuta nimeipenda yani sana. Ya, kuna hii alafu acha nikuonyeshe kuna kitu kingine hiki hapa. Okay, hii hapa. Acha tuiweke chini. Okay, taonyesha siku nyingine. Ya, kwa hiyo kifupi, KASWIDA yetu ikawa imekamilika hivyo. Vichache tu vya kuongeza, lakini dufu kama dufu nini, KASWIDA huwa hawahitaji vitu vingi, sijui uweke makrashi na vitu gani. No, mi ule mziki naujua jamani, naujua, nafanya nachokijua. Ya, sababu nilikuwa shabiki mkubwa ni wa KASWIDA hizi hapa, umeona? Mpaka leo mimi nikisikia KASWIDA dai nabarikiwa sana, nabarikiwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nafanya, najua, I know everything about this. Kwa hiyo KASWIDA sana, cheza na dufu, cheza na dufu, cheza na dufu. Yeah. Naona vitu hivyo safi kabisa. Sasa hapa kuna kitu kimoja tu nataka niwaelekeze kabla hujafanya mixing zako na nini, ikiwezekana na ndio inavyotakiwa, anza tu kwanza kufanya inaitwa premixing wakati unaendelea kucreate, kwa sababu kuna vyombo vingine unakuta vina shout na nini, kwa ile emotional ya kucreate beat inaweza ikapotea kwenye kichwa chako. Kwa hiyo unahitaji ubongo nao unahitaji vitu vitulie, vitu viwe na utulivu. Kwa wakati unatengeneza beat, ukiona labda pengine kinanda kiko shout, kipunguze na usipunguze mbali, njoo hapa, punguzie hapa. Naona mimi nilivyokuwa nafanya hivi, umeona? Nikawa nazizungusha zungusha zingine nacheza nazo kidogo kuweka volume sawa, ndio maana unasikia hivi sawa. Hapo sija mix chochote, umeona? Hivi hapa ndo maana unaona nimevipunguza punguza kidogo, lakini hizi percussion zote, hizi percussion zote sijafanya chochote huku, nimefanyia nyingi, nimefanyia hapa. Kwa hiyo manake tafsiri yake nini? Nikifanya mixing kule mimi sipati shida, na unasikia kama yani ni vitu vimechambuka tu, yani ni unaelewa, sijafanya chochote sawa.
Mimi nashukuru sana kwa kuwepo hapa. Jifunze, piga mziki wowote, yani wowote. Mimi nashangaa kabisa watu unakuta wamebezi kwenye mziki mmoja. Why producer wewe, eh? Mbona kina Liza wao wanapiga miziki yote? Na ndio hiyo maana yake ya producer. Acha kubezi kwenye mziki mmoja. Wateja wako ni wengi, wana mahitaji mengi, you know? Una bado wewe unatafuta hela, eh? Tafuta hela tena una base kwenye mziki mmoja. Acha hizo bana. Ukihitaji plug cheki namba yangu ya simu, wewe join tu hapo kwenye group letu hapo. Nimeweka link ya group letu la WhatsApp. WhatsApp letu, group letu linaitwa Shine Studio. Yeah. Shine Production, Shine Production. Shine Music Production. I say sorry. Kwa hiyo ndio hivyo. Karibu sana ujifunze. Jifunze. Yaani hapa ndo umefika, hujapotea, hujapotea. Yaani hapo ukishindwa basi itakuwa ni wewe, sio makosa yetu. Hapana, itakuwa umeshindwa wewe. Nia yako itakuwa iko chini sana, pengine labda hujaamua kufanya mambo ya production. Lakini kama una nia kweli, jifunze. Alafu kitu kingine producer, nikupe madini mengine. Ukitaka ukue, isipite siku bila kupiga biti. Isipite siku bila kupiga biti. No, yani hiyo haitakiwi kabisa kwa producer ambaye unataka hatua. Piga biti, piga biti, piga biti. Sawa bwana? Piga biti. Mbona mabiti yapo tu mengi tofauti. Piga hizo reggaeton, piga hizi afrobeat, piga sebene, piga hizi miziki za kawaida kawaida, hizi zingine, hizi zuku, manini, makompa. Tena kompa nyingine hii hapa nimewaletea, nataka niwaweletee. Ujifunze. Sawa, hii hapa. Hii hapa. Naona vyombo hivi hapa. Vyombo hivi. So unataka nini? Hizo leads za kompa hizo. Kwa hiyo I think tuta move tu, wala msijali, msijali kabisa. Kitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe subscribe hapo ili uweze kuwa mwanafamilia. Uweze kuwa mwanafamilia. Okay, hii gitaa iko kwenye contact ya Motif. Hii hapa tutaiangalia baadaye. Hii ndo nimetumia kupiga strum. You know strum? Strum ni kama hivi. Ehe. Unaijua hiyo gitaa inayolia hii hapa hii. Hiyo vitu utavipata wapi? Hapa Shine Music Production. Kwa hiyo we ukihitaji ni cheki tu. Kuna mambo mengi sana hapa. Hii sijaimix, yani sijafanya chochote. Kwa hiyo we subscribe, tutorial inayofuata itakuwa ni hii hapa. Yes, tutaangalia tulivyoipiga, tutajitahidi kuwahi ili tuimix kabisa, tufanye completing everything. Yeah. So kwa heri, Mungu akubariki sana. Karibu sana, jifunze sana sana. Usisahau kusubscribe hapo ili uweze kuwa mwanafamilia. Ciao.